Yes, kupitia Refresh ya Wasafi, msanii na mwigizaji wa show maarufu ya TV Tanzania Jua Kali Coletha amezungumza kuhusu kauli ya Baba Levo. Basically ni miongoni mwa kauli ambazo zimeshawahi kutolewa zamani, ila nadhani kauli ya Baba Levo imekuwa na impact zaidi kuhusu malalamiko ya wasanii wa filamu Tanzania na jinsi ambavyo wanajifanyia branding ili kuweza kufika mbali kwenye tasnia yao. Baba Levo alikuwa anasema kwamba wasanii wa filamu Tanzania wanabidi wajifanyie branding, mwanabana, wawe bora zaidi kwenye branding ili waweze kupata deals ambazo zitawalipa vizuri, kwa sababu kutokana na ukubwa wa majina yao na impact ya kazi zao za sanaa wanazozifanya Tanzania. Ila kauli ambayo alitumia Baba Levo sio kauli ambayo wengi walifurahia kuisikia kutoka kwake. Basically ilikuwa ni kama vile alikuwa anawadisi na sio kuwa challenge. So wengi walitoa reaction zao kwenye mitandao ya kijamii. Nakumbuka Yusuf Mlela alisema Baba Levo ni kama mbuzi tu anamnywa mchuzi, anamnywa supu. So Coletha this time amezungumza na kusema kwamba anavyojua ni kwamba Baba Levo amekubali kulipwa mshahara na Diamond, anasomeshewa watoto na Diamond. Ni vitu ambavyo Baba Levo tayari ameshawahi kuvizungumzia. Yeye pia sometimes ana act kama chawa, umeshanielewa, wa Diamond Platnumz, anamtetea sana Diamond. So Coletha anasema huyu jamaa ni kama chizi, anamuita boxi. Kupitia Refresh ya Wasafi, Coletha anasema kwamba mbona Baba Levo akiulizwa kuhusu wasanii waliofanikiwa huwa anamtaja Diamond na hajitaji yeye mwenyewe. Ushanielewa? So yeye mwenyewe pia kama msanii wa Bongo Flava, yeye mwenyewe kama msanii wa rap, hajitaji kama wale wasanii ambao wamefanikiwa kwenye muziki, yeye anamtaja Diamond tu. So kwa nini anadhani kwamba yeye ana haki ya kuwa criticize na kuwakosoa wasanii wengine, haswa wasanii wa filamu, tasnia ambayo Baba Levo kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa hajajihusisha nayo sana? So inaweza kawa ni majibu tu ya Coletha, lakini pia Baba Levo alichukua hiyo video clip ya Coletha akizungumzia hiyo katika promo ya Refresh na kuandika.
Leo jioni saa 12 kamili.
So Baba Levo alichukua promo clip ya Refresh ambayo iliwekwa online na kuandika "watanimaliza jamani" na emojis za kucheka, akimaanisha kwamba anazidi kuwasikiliza wasanii wa filamu Tanzania na show za TV kubwa, akimaanisha kwamba wote wanatoa reaction zao na reaction zote zinaonyesha kama zinamlenga Baba Levo.